Hii affaire hii ya kupatia watu maarmes gisi batu yote baisha hela na maarmes muhimu pori. Tuko hapa, muweke hiyo audio niko nasema hii. Haiko tena manifestation. Mimi nafuata video hapa, watu wanabiko ku petite barrière, biko naimba mu Kinyarwanda. Bazalendo iko sani bazalendo ba hapa yulu hapa. Donc biko naimba mu Kinyarwanda. Marobe tutaona mu Kongo. Donc biko naimba mu lugha ya ngambo ingine meni bazalendo ba Kongo. Bazalendo ba Kongo biko naimba mu Kinyarwanda ya mukabila ya Kinyarwanda. Ne biko naimba lugha yenye biko wanaimba amo bakule biko na basikia. Meni bazalendo ba Mukongo balakia tosha Banyarwanda. Mungu tuone na mecho tatu baba, juu ni hatari, hatuyajijua tuko mu vitu gani. Ba Belge ni tuharibishaka kabisa, tunajiwazia sana hivi na mwata intervenir kwa hivi vyangu atajisikia naye ko nasema na audace, atuyue tuko mu vya wapi, tunajua kama tunaenea. Piga utapiga yeye ase mupige. Ah, non, c'est pas ça. Haiko vile. Mwache tu mkwazike, tutakuwa tunamwambia ba vérité, mkwazike tu. Piga EAC. EAC ndio inabaingiza kiwanja. Nani anasababu ile? EAC ndio inaingiza bazalendo kiwanja. Kiwanja kukukua vita, vita ya kiwanja ilikuwa 18h. Après avoir M23 kucomprendre que balisha bakula place, njo bakakuya gombana sasa. Balishindwa kukamata kiwanja sasa mwele 18h. M23 ilishindwa kukamata kiwanja juu aba ba tireur d'élite aba ba rise balikuwa kwa banafichama balisha pagala manani ya noir balisha fichama mu bazari. Ilikuwa ni vitu viko préparé. Ni makalikile. Kisha sasa hii tena ile EAC iliacha njia juu watu waingie makichanga ndio tena inakuwa ya mubaya. Hapo tunaelewa byenu.